Na tukivuka boda kiasi ni kwamba Tanzania inashikilia nafasi ya 12 katika soka ya ufukweni bara la Afrika katika viwango vya shirikisho la soka ulimwenguni na nafasi ya 86 duniani. Kwa mujibu wa taarifa ya FIFA iliyotolewa mapema mwezi huu, nchi zinazoshikilia nafasi za juu ni Senegal, Nigeria, Misri, Morocco, Madagascar, Ivory Coast, Ghana, Libya, Cape Verde na Kenya. Ndiposa shirikisho la TFF limezindua mashindano ya vyuo vikuu ili kuimarisha viwango hivyo. Rajabu Hassan na taarifa hiyo kwa kina kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Uwanja huu ni kati ya viwanja vitatu vinavyotarajiwa kutumika katika mashindano ya mchezo wa soka la ufukweni kwa vyuo vikuu na timu 12 za mitaa ya Dar es Salaam.
Tumekuja kuonekana kwamba katika Afrika Tanzania ni ya 12 kwa soka la ufukweni, nafasi ambayo inatupa mwanga kwamba tuna fursa ya kufanya vizuri zaidi ya hapa tulipofikia, na ili tuweze kuwa na timu bora kabisa, ndio maana tumekuwa na hizo timu za mtaani za soka la ufukweni na timu za vyuo.
Hata hivyo, mafunzo maalumu kwa waamuzi wa soka la ufukweni ni maandalizi kuelekea msimu wa mashindano yatakayotimua vumbi tarehe 18 mwezi huu.
Mchezo huu ni mpya ambao tulijifunza sisi mwaka 2008, na bahati nzuri mwaka huu kuta ligi ya vyuo ambayo itaanza tarehe 18. Baada ya ligi ya vyuo tutaanzisha ligi ya mitaani. Baada hii itakuwa ni kwa Dar es Salaam. Baadaye shughuli hii itahamia mikoani vile vile ambako kuna maji ya ziwa au bahari kuanzisha mchezo huu.
Waamuzi wa soka la ufukweni wanasema mafunzo kabla ya mashindano yajayo yanawapa utayari wa kuchezesha mchezo huo kwa usawa.
Hii kozi mimi nashukuru na naona ni nzuri na itasaidia kuinua referees wengi wa beach soccer kwa hapa Tanzania, na faida yake ni kwamba saizi kuna mashindano yanataka kuja, kwa hiyo hata TFF watakuwa hawana tabu sana ya kupata waamuzi wapya na waamuzi ambao wanaweza kuchezesha mpira kwa kiwango kizuri.
Naweza nikasema kwamba kupitia fursa hii tunajifunza sheria ambazo tunaweza pia kuwasaidia na wenzetu na kuwaelekeza namna gani mchezo huu unachezwa.
Mchezo wa soka la ufukweni nchini Tanzania ulianza kuchezwa rasmi tangu mwaka 2008, huku mwaka 2016 Tanzania ilishiriki mashindano ya kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika na kutolewa na Ivory Coast. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.